And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Sasa mlikuwa mnasubiri nini? Kwa nini mnapenda yani mkerembeshwe? Ni mtu mzima, jiongeze. Nyie ndio mnakuja kwa wanaume, mnafika pale mnachangamsha tu, alafu unakaa unaangalia TV, unaangalia TV, jiongeze, pika. Unafika tu umelala, unalala. Kwa nini ulale? Ndio kilichokuleta pale nyumbani. Halo. Sasa hii ni Cheka Tu, au sio bwana? Na mimi ni host wetu wa mwanzo, lakini kama kawaida mtaniana na Koi. Kwa tuzoee. Mzoee hii hali, sawa? Mwizoee. Ya, kwa muda inatokeaga, kuna muda inatokeaga tu. Anaingia tu mtu haumuelewi, ila ndo ameshapata nafasi. Mama yangu, wanawake wataniua. Hii ni Cheka Tu. Na siku zote kwenye Kiswahili, au sio bwana, neno cheko, kitendo cheko kikiwa neno moja la Kiswahili, neno hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa mfano kucheka ni neno, ila neno lolote la Kiswahili kitenzi kikirudiwa mara mbili, hiyo ni shida. Au usicheke hivyo. Panapochekesha sio hapo dada, ni mbele. Neno la Kiswahili kiongezwa mara mbili, yani kirudiwa mara mbili. Kwa mfano kucheka, kucheka ni kawaida, ila ikiwa kucheka cheka unaonekana wewe una shida, kwa sababu siku zote mtu anacheka cheka huwa haonekani kama anacheka, anaonekana kama anakenua. Yaani ni kwamba alikuja pale, yani anakuja anacheka cheka tu. Yaani kucheka unaonekana kama hujui kuongea. Amekuja anacheka cheka tu. Yaani ongelesha ongelesha, yani simuelewi hivi ni mwanaume kweli huyu. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja, na swala lolote hata kulia. Kulia ni kulia. Au sio bwana? Ila kukirudiwa mara mbili. Analialia huyu naye, afu mwanaume apendezee kulialia unajue. Wanaume huwa tunalia, na uliaji wa mwanaume ni yani wanawake ndio wao wanalialia. Hiyo. Lakini wanaume huwa tunalia, unajua ile kwa uchungu. Na mwanaume hutaki kulia huku unaongea. Mwanaume unatakiwa ulie ni na hata ufuti hivi. Wanaume tunalia hivyo. Na ngoja nikwambie kitu kimoja, situation ya mtu kuonekana anacheka cheka, yani unacheka cheka, huwa inakuja kwenye situation za aibu au unafiki. Siku zote inakuja pale ambapo unadaiwa kodi, alafu mwenye nyumba anakuja pale anataka kutukana tu si lolote. Lolote, na demu wako yuko pale. Leo yuko pale. Hivi kodi yangu vipi? Anasema afu wewe mwanaume unajua utaolewa wewe. Kweli mzee. Wewe ni mwanamke wako huyu hapa anajituma, anapambana, wewe umekaa tu kama mwanamke. Mzee, si unajua tena vijana sisi kusaidiana. Kusaidiana. Wanaume tutafute hela. Wanawake tunaelewana jamani? Wanaume tutafute hela. Hivi unajua ukiwa una hela au ukiwa na hela, kwanza ile kauli ya tena naongea kuliko maneno ni mtu mwenye hela. Baby na njaa, muamala milioni 1, afu anamalizia umekula baby. Mwisho anamalizia I love you. Unasikia mwanamke, oh, he's so sweet. Yaani sweet ni hela. Sweet ni sio wewe Juma Omari unahangaika na baby nakupenda. Penzi yetu naliona mbali, unaliona mbali. Baby na ndoto na wewe, ndoto. Mimi mwenyewe na ndoto na maisha yangu. Baby tutafika tuta tena. Sasa tuta imeingiaje hapo? Tafuta hela. Na ngoja nikwambie wenye hela siku zote huwa hata kwenye swala la kuchangamshana hawahangaiki kumfikisha si mwanamke si wapi.
Anamaliza alipomalizia, hela zitamfikisha huko. Makofi kwa Asma.
Mambo wazima, mmejaa. Niwaambie kitu, niwaambie wadada, niwaambie mbona dada, kama mpo pigeni vigelegele basi. Unajua sisi ndio tunaongoza nchi. Waziri wa ulinzi nani? Mwanamke. Rais. Wanadhani hata majeshi hivi akikutana watapiga na saluti. Ni kopro. Naambie sajenti, mambo yasiwe mengi. Unajua eti kauli ya vizuri ya vidumu ni nzuri, ndio hatukatai, lakini kauli inauma sehemu. Unakuta kwenye kikao labda kuna waheshimiwa, labda kama sherehe za maadhimisho labda ya mapinduzi, unasikia hata pia tulikuwa naye Mheshimiwa Rais Magufuli amekufa. Ndio hivyo, lakini tunavyojua tena vizuri ya vidumu. Nadhani kina Hassan Mwinyi pia wanajisikiaje? Yaani kwamba sie ndo wabaya, yani ndo tupo. Hata Mama Maria Nyerere, unadhani anajisikiaje Mama Maria Nyerere mpaka leo yupo? Hata kwenye mziki eti vizuri ya vidumu, Mangwe anaondoka kitambo, Afande Sele mpaka leo yupo. Lo, inauma kichizi. Maskini tunapitia matatizo mengi sana. Kama kipindi basi cha Ramadhani hiki. Sasa hivi mlo nitakuwa na balance, sasa hivi sili mama mpaka saa 1. Ngwanga naweza kumiogo nda kunua miogo mikavu inakukaba mradi ufe. Basi nitafutu nitakula daku, daku inapita unapitiliza. Unaamka saa 2 asubuhi. Imradi tu Mungu akupime utafunga bila kula daku. Alafu kipindi cha Ramadhani unaanza kana redio ndo unaanza kusikia matangazo ya vidonda vya tumbo. Dalili ukiishiwa nguvu, ukijiangalia hapo nguvu una saa 7 hiyo. Mwili kuishiwa nguvu, ukijiangalia wewe zofu hali. Kijasho chembamba hapo kinafanya hivi, unafanya damu mpaka muda ufike. Basi ngoja nipoteze poteze muda ni wache zangu ka TV. Ukiwasha TV ndo matangazo ya juice na biriani delivery. Mambo ni mabaya. Ngoja niangalie basi kwenye simu nipoteze poteze ka muda. Shule ka post iftari saa 4. Saa 4 una post iftari? Yaani mradi tu shetani akuchonganisha na Mungu, ufungule hapo ka sauti kana kwa unasikia kuna sauti ya shetani inakujaga live, piga juice ya kuoni mtu. Thank you guys.
Hii ingekuwa ni scene ya Bongo Movie. Nilikuwa sipo afu ghafla nikamkuta mtu kanirithi. Juma! Haiwezekani. Yawezekanaje unirithi wakati mimi mzima? Hapana! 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 Hapana Juma. Unacheka nini wewe tuigize hapa?
Haikuwa hivyo.
Juma, umeugusa mtima wangu.
Boss, mimi sio makusudi yangu.
Ni nani aliyekushawishi?
Naomba nielezee.
Juma, waonekana umtii sana. Unajua Bongo Movie wao wanaulizanaga maswali tu, hamna mwenye jibu. Aliyemfumania anauliza, je, ni nani alikuagiza? Aliyeulizwa naye anajibu kwa swali, hapana, yamkini unanifahamu. Je, umenitambuaje? It's all about questions. Nimewaza habari ya mtoto na mama na mtoto, nikakumbuka habari ya mimba. Unajua mimba kwa mzungu ni good news, eh? Taarifa nzuri, mpaka anaye share kuhusu hiyo taarifa ana share, yani it feels good. It is something for them. Unajua hadi mtaani ukionekana mjamzito, anakutana na mtu rafiki yako, oh Jane, oh my God, don't tell me you're expecting.
Jane anasema yes. Anauliza how many months? Oh, this one is like, she's here disturbing me inside here. Oh, she's a girl, by the way. Anafurahia, oh, baby girl, you're expecting a baby girl. Oh my God, I can tell she's coming cute, just like you, Jen. Ni vitu ambavyo vinafurahisha. It's acceptable. Bongo, hili ni swala la kuficha kwa sababu kuna wanga kwanza. Kabla tujaenda kwa wanga, kwanza wewe msichana uliyepata mimba unamwambiaje huyo boyfriend? Unamwambiaje? Mzungu anamfuata, anamwambia, Conrad, guess what? We are pregnant. We. Naomba nilifanye hili jambo uone kama ni serious. We. Yani a man and a woman, we are pregnant. Na mwanaume anakuwa excited. Anasema, God, I'm becoming a father. This is really nice. Thank you. Thank you for respecting me. Carrying my baby. That's the highest respect. Mwanaume kafurahi. Kwetu mwanamke mwenyewe aliyebeba mimba anaikana. Anamfuata John, John, nina mimba yako. Ya kwako. Hainihusu. Nimeibeba tu. Nimeibeba tu ila ya kwako. Na John hawezi kubali mimba ya kwake. Alafu mnaambia tuna matatizo ya wanaume kukataa mimba. Wewe John kaambiwa mimba ya kwake hakubali. Kwamba mwanaume sasa hivi anabeba mimba. Mimba ni swala la kuficha. Mwanamke, sisi ukiona mwanamke don't you see Rihanna? She's exposing it. She's proud of having a baby. Sisi ukiona kaposti ashajifungua. Kwa sababu akiposti mapema, sasa wewe watu wana vijicho vya usuda ndugu yangu, unaweza usizae ukazaa mjusi.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.